Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa wageni, naitwa James Rukungu Wanjao, na Kristo wa Mungu amekuwa msaada wa maisha yangu, amezidi kuniongoza na kunilisha katika majani mabichi. Jina la Bwana lipewe sifa. Asubuhi ya leo, kama mjuavyo, ni kwamba ni wiki ya Mount Zion, na kwa hivyo niko hapa kwa sababu ya kuchaguliwa na wana Mount Zion kuhudumu katika kipindi cha asubuhi ama ibada ya kwanza. Bwana apewe sifa. Na sijachukulia ni jambo la kawaida, ila nashukuru Mungu na pia kushukuru mtumishi wa Bwana ambaye ni pasta wetu kwa kutupa nafasi hiyo kama wana Mount Zion, ili kwamba tukaweze kuelekeza na hata pia kuweza kulisha watu katika neno la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ninasema ni asante kwa kupata fursa hiyo na nafasi, ni hakika ni mkono wa Bwana. Asubuhi ya leo niko na neno la Bwana ambalo Bwana ameweka ndani yangu. Ningeweza kupenda ya kwamba tukaweze kushirikiana pamoja nanyi ili kwamba tukaweze kusikia vile Bwana ataweza kuzungumza pamoja na mioyo yetu. Kichwa cha ujumbe wangu nilikuwa nimesema ya kwamba maombi yetu haijibiwi ni kwa sababu mara nyingine huwa tunajibu vibaya. Bwana asifiwe sana. Ama tunaomba vibaya. Umewahi omba siku moja Mungu na ukaona ya kwamba unaomba lakini maombi yako ni kana kwamba mbingu imenyamaza na hakika hakuna jambo ambalo linaweza kutoka pale. Unaomba lakini hakuna jawabu unaweza kupata. Mara nyingi kama kanisa hili tumeomba kama hili jengo na pia liko na kina chake zaidi. Kwa hivyo mara nyingine unaweza omba Bwana ukute ya kwamba ombi lako halijibiwi. Yawezekana kwa njia moja ama nyingine, labda uliomba vibaya na pasipo wewe kujua. Haleluya! Kwa hivyo niko na neno katika kitabu cha Yakobo 4, James chapter 4 verses 3. Biblia inasema hivi, James chapter 4 verses 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana na atusaidie sana. Yaani mara nyingine unaomba, lakini unapoomba kama vile nimeelezea kwamba hakuna jawabu linapatikana mahali pale, na unashangaa ni kwa nini uliomba. Na unasikia hapa Biblia inatuambia kwamba mnaomba wala hampati, ili kwamba muvitumie katika tamaa zenu. Hamwezi vipata, maana Mungu wetu ni Mungu huwa anaangalia kitu moja inaitwa nia. Nia ya Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Watu wawili walipanda kwenda kuomba, na unaona mtoza ushuru, yaani yule Mfarisayo, kwa kweli alianza vizuri kwa kuomba, Bwana ninakushukuru. Lakini alipokuwa akiendelea anaanza kujisifu, yaani anaanza kama kuwashtaki wengine mbele za Bwana. Jambo moja nataka nikwambie ndugu mpendwa, Mungu wetu anadhamini sana mwanadamu. Haleluya! Mungu anampenda sana mwanadamu na hataki jambo lolote wewe kama mwanadamu ukaweze kuwashtumu wengine. Wewe tu uwe na uhusiano wako wa kibinafsi na Mungu. Wengine ndio ni vizuri tunaweza kuwaombea. Kama utashindwa kumwombea, usije ukamshtaki mbele za Bwana, ni kana kwamba unamshtaki kwa Mungu. Unajua tuna mapungufu yetu, tunaweza kosa kufaulu kwa njia moja ama nyingine. Udhaifu wetu kwa mwanadamu ni kawaida, lakini ni Mungu huwa anatusaidia na anatubeba kwa neema zake. Bwana asifiwe. Mtoza, yaani yule Mfarisayo anasema, mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wasinzi, wenye dhambi, sio mimi kama mtoza ushuru huyu. Yaani anaona kwamba hafai kusimama mbele za Bwana. Haleluya! Mungu anapenda wanadamu na anawadhamini sana. Ikiwa alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya huyu mwanadamu ambaye alikuwa ametengana naye mbali sana, ili wakaweze kupatana wakawa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akasema ya kwamba Yaani ule mtoza ushuru alisimama na kupiga kifua yake, hata hakujaribu kuinua macho yake mbinguni, akasema, Bwana, mimi najua mimi ni mwenye dhambi, unirehemu. Bwana asifiwe. Na katikati ya hao wawili, yule ambaye maombi yake iliweza kusikiwa ni yule mtoza ushuru, lakini Mfarisayo kwa sababu aliomba vibaya, maombi yake ilikataliwa, hayakujibiwa lolote. Tusije tukaweze kuinukia wengine, maana yule aliona kana kwamba ameomba na anaonekana maombi yake yako sawa, lakini hakujua alitoka katika malengo yake ya maombi. Bwana hataki hivyo. Mungu wetu anataka tunaposimama mbele zake tusijidai ya kwamba tuko kanisani miaka mingi. Bwana, oh, tazama nimekuwa karibu miaka 20 na huyu ndugu tu amekuja juzi, ona venye unamuinua, ona venye unambariki. Mungu hataki hivyo. Wewe haujui uhusiano wake na Mungu venye anamtendea. Wewe tujiombee, mwambie Bwana, nakushukuru ikiwa umeinua yule dada, ikiwa umeinua yule ndugu, ninakushukuru kwa matendo yako. Bwana asifiwe. Unashangilia, unafurahia wengine ambapo Mungu anawasaidia ili kwamba wakainuliwe, wanawezekana wakawa msaada wa baraka kwa maisha yako. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu wetu anataka, lakini tusiende mbele za Bwana kwa kuomba kuwashtumu ama kuwashtaki wengine. Hivyo Bwana hawezi kubali kuyajibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Hata dhambi mara nyingine inaweza fanya maombi yetu yakazuiliwa na isiweze kujibiwa na Bwana. Haleluya. Unajua dhambi ni jambo moja, Mungu hatazamani dhambi, huwa anaepusha uso wake mbali na dhambi. Kwa hivyo tusifungue mlango wa dhambi. Unajua mikono yetu huwa ni kama kifunguo, inafungua mlango. Unaweza kuwa kwa njia moja haujui, unafungua mlango kwa dhambi na inaingia katika maisha yako. Kwa hivyo tafadhali, mtu wa Mungu, jiepushe sana mikono yako, yaani ujitunze sana, usije ukawa unashikashika vitu ambavyo havifai. Utakapokuwa ukizishika ni kama mlango unafungua katika maisha yako, na ikiingia shetani anapata legal ground ya kusimama kukutandika wewe, hata anaposimama mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Nataka nikupee kanuni zitakazokuwezesha wewe ama itakazo kutusaidia ili Mungu ayajibu maombi yetu kwa wepesi. Haleluya. Tufungue katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 6 verses 9. Injili ya Mathayo Mtakatifu 6 na mstari wa 9. Biblia inasema namna gani? Hii ni sala ya Bwana wetu Yesu Kristo alitusaidia kutufunza, maana wanafunzi walimwambia, utufundishe jinsi tutakavyokuwa tukiomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Maandiko yanasema namna gani? Basi salini hivi, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. Kanuni la kwanza ni kutambua kuwa Baba ama Mungu ni baba wetu. Utakapomtambua Mungu kuwa baba, maana yeye ni baba anayeshinda mababa wote duniani na hata mbinguni. Yeye ndiye baba wetu. Hivyo ni kusema namna gani? Ya kwamba tunamtegemea yeye, tunamwegemea yeye katika kila jambo. Tunainua macho yetu juu mbinguni kusema ya kwamba Baba wetu uliye mbinguni, hakika tunahitaji hii na hii na hii. Sisi ni wadhaifu, sisi hatuwezi bila msaada wako. Bwana asifiwe. Yaani Baba yeye, he is our source. Yeye ndiyo mwanzo wetu, yeye ndiye our provider. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye ngao yetu, yeye ndiye kila kitu kwetu. Haleluya. Tutakapoinua macho yetu kumtazama Mungu, anataka tumtambue kuwa yeye ni Baba, na utakapomtambua kuwa yeye ni Baba, bila shaka maombi yako yatajibiwa kwa wepesi bila kung'ang'ana. Haleluya. Bwana anataka tumtambue kuwa yeye ni Baba, kama vile ulivyo baba nyumbani. Unapoona hata mtoto anakutambua na heshima ya baba huwa Yake. Utakapompa baba heshima, hasa tukiwa watoto tulipokuwa tunapewa wazazi wetu heshima, anaachilia baraka katika maisha yako. Haleluya! Jambo lingine ni kwamba jina lako litukuzwe. Amen. Jina la Bwana huyo Mungu litukuzwe, kama vile amelitukuza neno lake, vivyo hivyo jina lake limetukuzwa duniani mote. Bwana atukuzwe. Wafalme wa dunia waliposikia matendo ya Mungu aliyoyafanya kule Misri, wale wafalme waliyeyuka na kutetemeka mbele za Bwana. Kwa hivyo jina la Bwana limesalia kutukuzwa milele na milele. Bwana asifiwe sana. Maana mbinguni kukawa na kikao wakati mmoja, malaika wakiwa pale, makerubi na maserafi na wazee na viumbe wanne hai na Yesu Kristo wakiwa pale, wakasema, ni nani atakayeweza kwenda kwa niaba yetu kumwokoa mwanadamu? Lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ilibidi, kwa sababu naye alikuwa ni Mungu 100%, alibidi ajinyenyekezwe ama anyenyekezwe kidogo, na kulikuwa na wengine ambao wangestahili kufanya kazi, lakini ilibidi yeye anyenyekezwe kidogo, ili kwamba ashuke ulimwengu akaweze kusulubiwa na akatii mauti ya msalaba. Na alipotii mauti ya msalaba, maandiko yanasema ya kwamba akafufuka kwa nguvu ya uweza wake na akashinda kaburi la kifo, haiko juu ya maisha yake tena. Na baada ya hapo akatukuzwa, akapewa jina linalopita majina yote. Haleluya! Siku ya leo Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, na kila atakayekiri kupitia jina hilo bila shaka ataokolewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina la Bwana linatukuzwa kila mahali ulimwenguni mote. Jina la Bwana limetukuzwa na limesalia kutukuzwa. Kwa hivyo ukitambua hiyo kanuni itakusaidia wewe kama mtu wa Mungu, ombi lako kujibiwa, maana jina la Yesu ni ngome imara, wenye wanakimbilia wanakuwa salama. Jina la Yesu linafukuza mbali mapepo, hayatakukaribia. Utakapopatwa na jambo, usiwe haraka kuita wazazi. Sema kwa jina la Bwana, ninakutegemea Bwana, shetani ukaweza kushindwa katika jina la Bwana. Haleluya. Utupe riziki yetu. Bwana ni mwaminifu, huwa anatupatia riziki yetu, kwa kuwa tumeona ya kwamba yeye ni Baba, na kwa sababu yeye ni Baba hatakosa kutupatia riziki yetu. Kama anaweza kushughulikia ndege wa angani, hawalimi, hawapandi na hawavuni, lakini huwa anawajali wao. Je, sisi ambaye ametuumba kwa mfano wake, anatupenda na anatupa mkate, anatupatia na mbegu, ili kwamba tukaendelee kuchuma mahali pale. Bwana asifiwe. Hiyo kazi unayofanya ni mbegu ambayo Bwana amekupatia, inaendelea ikimea, unachuna pale, unapata mkate wa kila siku. Haleluya! Hautakosa, hautapungukiwa, mtu wa Mungu. Ghala lako litakuwa likijaa, utakuwa ukipata. Anakujali zaidi ya ndege wa angani, maana wewe ni wa thamana sana mbele zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Atatupatia mkate na pamoja na mbegu. Kanuni lingine ni kwamba utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Bwana asifiwe. Hii deni ni kusema ya kwamba ni kutusamea makosa yetu. Haleluya. Ukiangalia tafsiri ya Luka alivyoandika, aliandika utusamehe na makosa yetu. Hii ni makosa, na kama vile sisi tunavyosamea wale watukoseavyo. Mungu anapenda ya kwamba tukaweze kuwa watu wa kusamehana, maana kitu ambacho kinamaliza kanisa la Bwana ni kutokusameheana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndugu kwa dada. Katika ndoa tusiposameheana, hilo ni jambo ambalo halimpendezi Mungu. Mungu anataka tusameheane, na tukikosa kuwa na msamaha, bila shaka wapendwa, maombi yetu yatakosa kujibiwa kwa wepesi. Utakuwa unang'eng'ana kuomba na mbingu inanyamaza, haitoi lolote.
Na utachoka na utang'ang'ana, kama vile Biblia inasema katika Mithali 12:13, kama vile yani moyo unapokosa ile jawabu huugua. Kwa hivyo tunaona ya kwamba unapokosa kujibiwa na Mungu unahisi ya kwamba ombi lako ni kana kwamba umetupa tu pale, lakini unapoomba Mungu anapojibu inakuwa ni faida kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo msamaha ni mojawapo ya kuweza kutusaidia kujibiwa maombi yetu na Mungu. Na ukiangalia katika kitabu cha nini cha Mathayo 18 na mstari tutasoma hadi 23 hadi 35, tuone vile msamaha kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Endelea. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja aiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa bwana wake, akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipe ile deni. Aha. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, "Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia." Aha. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika akisema, "Nilipe uiwacho." Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, "Nivumilie nami nitakulipa yote pia." Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamwelezea bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, "Ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?" Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote. Aha. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Haleluya! Tunaona hapa mfano ya watu wawili. Mmoja alikuwa amepewa na mfalme deni ya talanta 10,000, na ninaona Biblia yangu hapa inasema ya kwamba talanta moja ni kama shilingi 5,000, na ujue amepewa talanta 10,000 deni. Talanta 1,000 ikiwa kama ni shilingi 5,000, ukimultiply by 10,000 inakuja ngapi? Inakuja ngapi? 50 million. Ni zaidi ya 50,000. 50 million alipewa, yani kusema alipewa 50 million na akashindwa kulipa hiyo deni. Kweli ilikuwa kubwa sana. Kama tujuavyo, hiyo wakati 50 million kulipa hangeweza, so ikabidi mfalme au aweze kumshika yeye, watoto wake, mke wake na kila kitu ambacho alikuwa nacho kiweze kuuzwa kikaweze kulipa hiyo deni, maana ilikuwa ni kubwa. Lakini akaanguka mbele ya mfalme akamwambia, "Mfalme, kwa saizi sina, ninakusihi unisamehe, unisamehe, sitaweza kulipa, lakini nikipata nitalipa polepole hadi nimalize." Lakini mfalme akaona ya kwamba kwa kweli hataweza, akamsamehe hiyo deni, akamwambia, "Nimekusamehe, enda." Lakini alipomsamea yule ndugu, alipokuwa akitembea katika njia kuu, akaona mjoli wake. Mjoli wake ni ndugu katika nyumba ya Bwana. Alipomuona akakumbuka, huyu ndugu anakuanga na deni yangu ya dinari 100. Ninaona Biblia hapa inanieleza tafsiri ya kwamba dinari moja ni senti 75. Tufanyie senti 75 ni pesa ngapi?
Nitakulipa. Yule mjori hakuwa na cha kufanya, maana sasa amepatikana hana hiyo pesa. Imekuwa ngapi? Imekuwa shilingi 75. Yeye amesamehewa shilingi milioni 50, lakini alipokuwa akitembea akakuta ndugu yake ako na deni ya shilingi 75. Ukisema minus 75 kwa 50 million, hata ionekani. Lakini hakumsamehe ule, akaanguka, akamchukua akampeleka kwa kifungo. Yaani sasa ni kama station tu kumweka ndani ateseke huko. Bwana asifiwe. Na yeye amesamehewa 50 million, lakini amekuta mjoli wake wa nyumba ya Mungu ako na shilingi 75, shilingi 75 shilingi, amekosa kumsamehea. Hivyo ni kusema ya kwamba Mungu anamaanisha ya kwamba tusameheane sisi kwa sisi. Weza kuwa uko na jambo na ndugu yako, weza kuwa uko na jambo na dada yako, cha msingi ni kusameheana na kusahau. Wengine wanasema nimekusamea lakini sitasahau. Hapana, unasamehea na unasahau ili Bwana na wewe aweze kukusamehe. Ikiwa utakosa kusamea ndugu yako ama dada yako, hapo Biblia inasema mstari wa chini hapo inasema ya kwamba nanyi mimi Mungu, hapo ukiangalia 14, kwa maana msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu hata wasamehe makosa kama hamtasameheana nyinyi kwa ninyi. Bwana na atusaidie sana. Hivyo nataka niwaambie kwamba tujizuie kwa njia yoyote, tusimpee shetani nafasi ili akaweze kutumia jukwaa ama majukwaa ya kutuhukumu ama ya kututandika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukauzidi kusameheana sisi kwa sisi makosa yetu, naye Mungu wa mbinguni ataweza kutusamehe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri sana wapendwa, tuzingatie hiyo, ili kwamba nasi Baba wa mbinguni akaweze kusamehe makosa yetu yote. Hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu ni kama yule mfalme ambaye aliweza kusamehe yule mtumishi wake milioni 50. Yaani Mungu ametusamehe sisi makosa mengi mengi makubwa ambayo hata angestahili kusamehewa, lakini yeye Mungu alitusamehe makosa mengi makubwa. Makosa yote makubwa Mungu ametusamea bure, maana anataka uhusiano wetu ama ushirika wetu na yeye uwe thabiti. Vivyo na hivyo nasi anataka tujifunze ama tumwige yeye kwa kusamehe wengine makosa yao. Bwana asifiwe sana. Nikimalizia, maana muda wetu umeenda sana, nikimalizia, kanuni nyingine ni kwamba usitutie majaribuni. Mstari wa 13, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Yaani Mungu akiwa ni Mungu, hakuna vile atatuweka katika majaribu. Tuangalie katika Yakobo 1, James chapter number 1 verses 14 to 15, nasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Aha. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hivyo Mungu hatakujaribu, lakini kile kinachojaribu mwanadamu ni tamaa ambayo iko ndani mwake, na hiyo tamaa unaona ya kwamba ikisha komaa huzaa dhambi. Kwa hivyo wapendwa, ama kanisa la Bwana, tujiepushe na tamaa aina yoyote, tusije tukaifungulia mlango katika maisha yetu. Maana siku ya leo kile kinachosumbua wanadamu ni tamaa. Anataka mambo makubwa makubwa na hataki labda kuenda katika gharama, ama anataka na ikuje kwa haraka. Ni vizuri tuende tu katika njia nzuri na taratibu, ili kwamba hiyo tamaa isipate nafasi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na hiyo tamaa isije ikapata nafasi katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana tamaa ikishakomaa huwa inazaa dhambi. Dhambi pia ikikomaa huwa Inazaa mauti, na hiyo siyo njia ambayo Mungu anataka twende. Mungu anataka twende katika njia iliyo nzuri na njia ya kupendeza. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni kwamba mapenzi ya Mungu na itendeke, ama mapenzi ya Mungu na ifanyike. Mungu wetu anataka tunapomuomba tumuweze kumuomba katika mapenzi yake. Kila ombi tunaloomba tukaweze kuomba katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kusema namna gani? Tunaomba yani, tunapoomba jambo tunamwambia Mungu asije akaingia katika mipango yetu, bali ni sisi tukaweze kuingia katika mpango wake. Hakuna vile Mungu atashuka katika mipango yetu, bali ni sisi tutaingia katika mapenzi yake, wili yake. Bwana asifiwe. Na ninaona kwamba kuna two types of ya ile mapenzi ya Bwana. Kuna ile perfect will na kuna permitted will. Bwana asifiwe. Perfect will ni ile ya kwamba unaomba pasipo na kubabaika, unaomba ya kwamba ninatazamia Mungu atanitendea jambo hili, na uegemee ati tu ile venye unataka maombi yako iende. Hapana, unaomba na unawacha mbele za Bwana, unaambia Bwana, na mapenzi yako na itendeke. Bwana asifiwe. Na unatulia ukingoja mapenzi ya Bwana itendeke bila kubabaika, bila kutetemeka. Hiyo ndio inaitwa perfect will. Na permitted will ile msukuma kwa jambo fulani, yani apendelee hiyo jambo. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba kulikuwa na Ibrahimu alipokuwa ameahidiwa mwana wa ahadi, alipoahidiwa alingoja miaka mingi sana, na alipongoja mke wake akamwambia, ai, inaonekana Mungu alichelewa ama alitusahau, siuingililie huyu mjakazi na tutapata mtoto kupitia, labda alisema kwa huyu mjakazi. Hiyo ilikuwa ni kama permitted will, haikuwa ile perfect will. Lakini mtoto wa ahadi alikuwa ni perfect will kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na alipokuja, na unaona kile kitu ambacho ni perfect will ama ile mapenzi ya Mungu inapotendeka kwa uzuri bila kung'eng'ana, inakuanga ni kitu cha kudumu, hakitakuwa ni kitu cha aibu, ni kitu cha kudumu. Lakini ile permitted will inakuwa ni kitu ambacho ulilazimisha, lakini baadaye itakuacha ama itatoweka. Ilikuwa tu labda ni njia mbadala uliona, wacha tutumie hii njia, lakini haikuwa katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuweze kuomba katika mapenzi ya Mungu, naye ataweza kutujibu kwa wakati. Kwa Mungu kuna mambo matatu anapojibu mwanadamu katika maombi. Kuna ile tunajua yes, na kuna no, na kuna kuwait, si ndio? Unangojea, na hiyo wait ni ile long term prayer. Unangoja, unatumainia Mungu kufika mwisho wa mwaka, kuna jambo umesimamisha mbele za Bwana, na hatimaye mwisho wa mwaka utakapotimia, utaona ile jambo lililokuwa mbele zako sasa liko nyuma yako. Bwana asifiwe. Na akisema no, jua ya kwamba hilo ombi halikukubalika, basi unatulia na kutafuta mbinu nyingine la kumwomba Mungu, naye atakusaidia. Si Bwana awabariki sana. Tusimame tuweze kuomba Bwana. Ambia Bwana akusaidie mchana wa leo, ili kwamba utakapokuwa ukimuomba ukaweze kuomba katika mapenzi yake. Yawezekana umekuwa ukiomba pasipo na kujua, unaomba vibaya, lakini akusaidie, akupe neema ya maombi. Utakapokuwa ukisimama mbele zake, ukaweze kumwomba Bwana akusaidie, ili kwamba maombi unayoomba yakakubalike mbele zake na akaweza kukujibu kwa wepesi katika jina la Bwana. Baba, tunakushukuru mara tena asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu unayesikia maombi na unayajibu. Mara nyingine yawezekana tumekuwa tukiomba pasipo na kujua, tunaomba vibaya. Ewe Mungu, tusaidie tunaposimama mbele zako, tukawabariki na wenzetu, tukawasamehe na wajori wetu, tukawainue wajori wetu, tukawatendee mema ndugu na dada, tukaweze kuwakumbuka mmoja na mwingine katika jina la Bwana. Utusaidie tukaweze kuomba katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante maana ya msaada wako, asante kwa msaada wa neema ya maombi mchana wa leo. Ribaganda bashanda mazeria, ribaganda bashanda mazeria. Wewe ni Mungu unayesikia maombi, wewe ni Mungu unayejibu maombi. Ni asante kwa sababu Bwana, mara nyingine mambo mengi makubwa yalikuwa Asante kwa sababu ya neno lako ambalo limekuwa mbele zetu. Tunakuomba Bwana utusaidie kuzingatia na tukaweze kutembea kama vile neno lako limetuhimiza mchana wa leo. Tunakushukuru maana wewe unaponena una kusudi na sababu juu ya kanisa. Ninawaombea wapendwa hawa Bwana, ukawalinde na ukawasaidie ili kwamba wanaposimamisha maombi yao mbele zako ikakubalike katika jina la Yesu, kama vile umekuwa ukiwasaidia na umekuwa ukiyajibu maombi, hivyo ninawaombea hata na mchana wa leo. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Tushangilie Bwana.